Siku chache nyuma zilizopita, Alikiba alitoa wimbo wake mpya wenye version ya Singeli ambao ulipewa jina la Ubuyu, na of course mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Lakini siku moja baada ya kupandisha wimbo huo ulishushwa na watu wasiojulikana kwa madai ya kwamba Alikiba ametumia hakimiliki za watu. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema Alikiba alitumia vionjo vya watu bila ruhusa yoyote ile. Hapa kutoka taarifa yoyote kutoka Kings Music nini ambacho kinachoendelea, lakini tulikuwa na imani ya kwamba hawa Kings Music walikuwa wanafuatilia swala hilo, na hatimaye leo hii good news ni kwamba wimbo huo tayari usharudishwa kwenye platform ya YouTube ya kwake Alikiba na umepokelewa tena vizuri kwa ukubwa tena kama mara ya kwanza tunapoongea hapa. Uko trending namba 15, unazidi kupanda namba zake kuelekea juu kabisa. Uongozi wa Kings Music umetoa taarifa kuhusiana na kitendo ambacho kilitokea hapa katikati mara baada ya wimbo huo kutolewa YouTube, lakini kitu kikubwa alichokizungumza Kings Music, hawajavutiwa na kitendo cha Alikiba kuondolewa wimbo wake kwa sababu hicho kitendo kinadidimiza game ya music na sio kwa Alikiba tu. Naweza kukusomea huo waraka ambao Kings Music wameutoa juu ya kitu ambacho kilitokea hapa katikati mara baada ya wimbo wa Alikiba kutolewa kwenye YouTube. Tunapenda kuwajulisha rasmi kuwa video ya muziki ya Alikiba Ubuyu ambayo awali iliondolewa kwenye YouTube kutokana na tuhuma za haki miliki za udanganyifu sasa imerejeshwa kikamilifu kwenye jukwaa hilo. Uondoaji huo ulitokana na watu wasioidhinishwa waliotumiwa kwa makusudi vibaya mfumo wa kuripoti ukiukaji wa hakimiliki kwa kutumia majina ya uongo na madai ya uongo. Tuwe wazi kabisa, madai haya ya mtu wa tatu dhidi ya kazi yetu ya sanaa ni ya kushtua, ya uongo, ya kuhuzunisha na hayakubaliki kabisa. Tunachukulia tukio hili kwa uzito mkubwa. Madhara yaliyosababishwa kwa upande wetu wa biashara yetu na zaidi kwa msanii ni makubwa. Tukio hili si tu usumbufu kwetu kitaalamu, bali ni shambulio la moja kwa moja kwa uadilifu wa kisanaa, uaminifu wa hadhira yetu na maisha ya wasanii katika sekta nzima ya ubunifu. Tayari tumeanza uchunguzi wa kisheria na yoyote atakayebainika kushiriki katika udanganyifu huu atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hili si tishio kwa Alikiba tu, ni tishio kwa mfumo mzima wa ubunifu. Pia, ingawa ushindani ni jambo la kawaida katika biashara ya muziki, matendo ya hila kama haya hayapaswi kuwa sehemu ya tasnia yetu. Tunalaani vikali tabia hii, si kwa ajili ya kumtetea Alikiba pekee, bali ni kwa niaba ya wasanii na wabunifu duniani, na hasa kwa kulinda hadhi ya muziki wetu wa Bongo Flava na tasnia ya muziki na wasanii wa Tanzania. Kwa mashabiki wetu waaminifu, tunawashukuru kwa subira yenu, sapoti yenu imara na imani yenu katika nguvu ya muziki. Tunatoa pia shukrani za dhati kwa wote waliochangia katika kutatua swala hili kwa haraka na kwa haki, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa heshima na shukrani, Kings Music Management. Huo ni waraka ambao Kings Music wameutoa. Kwa hivyo yoyote ambaye atabainika ameshiriki kuondoa wimbo wa Alikiba Ubuyu, basi sheria kali itachukuliwa dhidi yake. Una maoni gani juu ya hili? Niandikie kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi naitwa Billionaire. See you next time.